Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Pastor Josephat Kaiba na nakuja kwako na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nahubiri katika Mathayo 1 mstari wake ni wa 23. Neno la Bwana linasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Ningependa kunena kuhusu ushirika wa mwanadamu na Mungu. Hakika Waisraeli ni wakati ambao wamekaa na wanangoja mfalme atakayekuja kuwasaidia. Naye Nabii Isaya akatabiri akasema ya kwamba kutazaliwa mwana na jina lake ataitwa Imanueli, na ikitafsiriwa ni kwamba ni Mungu pamoja nasi. Haleluya! Hakika kuna Mungu pamoja na watu wake. Unaweza kuwa unatembea na unakuwa unajisikia uko kama upo peke yako. Unaweza kuwa hospitali, unaweza kuwa unapitia shinda na unajisikia ni kama hauna mtu aliye karibu nawe. Unajisikia ni kama hata ndugu zako hawako karibu na wewe. Unakuta familia hawajakukaribia, majirani hawajakukaribia, wale uliofikiria kwamba watakuwa msaada kwako hawajakusaidia. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba kunaye Mungu ambaye jina lake anaitwa Imanueli. Ikitafsiriwa inaitwa Mungu pamoja nasi. Unapoenda chini yuko pamoja nawe, unapoinuka uko pamoja na wewe, unapokuwa hospitalini ako pamoja nawe. Haijalishi uko wapi, huyu Imanueli yuko pamoja nawe. Nimekuja kukutia moyo katika jina la Yesu Kristo kukuambia ya kwamba ijapokuwa ya kwamba utajikuta nyikani, utajikuta katika wilderness, utajikuta ya kwamba hakuna yote anayekuinulia macho, lakini kunaye Mungu ambaye yuko pamoja nawe. Sikiliza mtu wa Mungu, ukiwa katika mawimbi, usikatishe safari yako katikati ya mawimbi. Endelea kuogelea ukijua ya kwamba kuna Imanueli anayekutia nguvu. Ukiwa katika hali yoyote, endelea kujitia moyo, kwa maana huyu Mungu ako pamoja nawe kuanzia sasa na kuendelea. Hauko peke yako. Unaweza kuwa umejishikanisha, unashindwa, nitaenda wapi, nitafanya nini? Kuna jambo limetokea katika maisha yako, kuna Imanueli, Imanueli wa Mungu akutie nguvu siku ya leo, na uendelee ukiwa na nguvu mpya, ukijua ya kwamba you are not alone, uko na Imanueli wa Mungu ambaye ni nguvu zetu. Nashukuru Mungu wetu aliye hai. Inapokumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego waliwekwa katika tanuru ya moto. Walipowekwa ndani ya tanuru ya moto, waliwekwa wakiwa watatu, lakini mfalme alipoangalia ndani ya moto alishangaa kusema, naliweka watu watatu, lakini naona watu wanne. Ewe mtu wa Mungu, ingawa wanakuona ukiwa peke yako, kuna mwingine ambaye macho yao itafunguka na waone wakiwa pamoja nawe. Kunaye mtu wa nne ambaye huja katika maisha ya mwanadamu. Kunaye mtu wa nne ambaye huja wakati ambao una jambo unatakiwa kutatuliwa. Sio tu wakati unatatuliwa, hata wakati una amani, hata wakati una sifu, yeye Imanueli wa Mungu hata kuacha kamwe, ako pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. What are we supposed to do? Tunatakiwa tumkumbatie huyu Imanueli, tumaini letu tuweke kwake, maana yeye ndiye hatatuacha. Wacha mpendwa nikwambie, katika kila siku weka tumaini lako kwa neno la Mungu, weka tumaini lako kwa maombi, weka tumaini lako kwa kumtegemea Jehova, maana yeye ndiye habadiliki. He is unchangeable, he does not change. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Asante, nataka kuomba pamoja nawe. Sijui unapitia mambo gani, sijui ni jambo gani ambalo unaona kama uko upweke, unaona ni kama umewachiliwa, unaona kama uko rejected. Ninataka kuomba nawe katika jina la Yesu Kristo.
Ili huyu Imanueli wa Mungu aendelee kukutendea na kukuinua katika jina la Yesu. Kama vile walipomuona ndani ya moto, wanaenda kuona Bwana akiwa pamoja nawe hata katika hilo jambo unalolipitia. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru, ninaliinua jina lako kwa maana wewe ni Mungu pamoja nasi. Ninakushukuru kwa ajili anayenisikiliza katika jina la Yesu. Namuombea baraka yako. Wewe Mungu utoayo mtu kutoka kwa moto, wewe unayetoa mtu kutoka kwa gharika, wewe uliye mponyaji wa ajabu, wewe uliye usalama wetu, ninaomba Bwana ya kwamba uwe pamoja na anayenisikiliza katika jina la Yesu. Walio wagonjwa waponye, walio chini wainue, walio na shida yoyote Bwana uwe suluhisho, maana hauko mbali, wewe ni Imanueli wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Amen.